Ligi za michezo zimeendelea kuwa uwanja muhimu wa kusaka na kuibua vipaji, huku wachezaji wa soka wilayani Chunya mkoani Mbeya wakitakiwa kutumia vyema fursa hiyo kuonesha uwezo wao na kupiga hatua katika kazi yao ya kisoka. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa KenGold Company Limited, Kenneth Mwakyusa, wakati akizungumza na wachezaji wanaoshiriki ligi ya Mwanginde Cup, ambaye amesema mashindano hayo ni jukwaa la kukuza vipaji vinavyoweza kupata nafasi katika timu ya KenGold inayoshiriki ligi daraja la kwanza.
Ametambua umuhimu wangu kwenye michezo kwa kunialika leo kuwa mgeni rasmi wa uzinduzi wa ya Mwanginde Cup. Lakini mimi niseme tu bahati nzuri wote hapa vijana hamna mwenyewe anifahamu, wote mnanifahamu, si ndio? Kuna mwenyewe anifahamu eh? Najua wote mnanifahamu. Kwa mimi tu niseme hapa wengi ni vijana wangu, wengine nimecheza nao ligi na wengine ndio hapa naangalia na mimi wachezaji wazuri ili niweze kuwachukua. Lakini mimi niseme tu, mimi kama mkurugenzi wa KenGold nina furaha kubwa sana kwa sababu naamini kabisa ndoto zangu zimetimia. Naamini kabisa ndoto zangu zimetimia kufuatana na michezo, burudani, vijana mnavyopata burudani hapa. Ninaamini siku zijazo watu, yani mpira utakuwa yani ni kama Dar es Salaam vile. Kwa hiyo mimi niseme tu niwapongeze.
Ligi hiyo imedhaminiwa na diwani wa kata ya Mbugani Bosco Mwanginde, ambaye ametenga shilingi milioni 10 kwa ajili ya ligi hiyo inayozikutanisha timu 16 katika makundi manne. Mshindi wa kwanza ataondoka na milioni 4, mshindi wa pili ataondoka na milioni 2.5 na mshindi wa tatu milioni 1.5, huku wa nne akivuna 500,000. Jina langu ni Elizabeth Nyivambe.